Upate baraka, unataka upate neema. Mtoto wako mtafutie mama halali, usimdhulumu mtoto wako, umlete katika dunia hii kwa njia ya haramu, kisha hapo alafu aitwa baba. Sio si baba, wewe ni khaba. Jamaa, mambo imekuwa ni maajabu siku hizi. Sayyidina Umar ililetwa kesi kwake ya barobaro, ameshtakiwa na ambaye khalifa bwana Sayyidina Umar anamwambia, bwana babangu kuja kushtaki hapa, wewe humsikizi, huna adabu kwa mbele ya babako. Akamwambia Sayyidina Umar, mimi nitakuzungumza kidogo. Akamwambia zungumza kijana, una nini? Akamwambia mimi nimesikia bwana kwamba ni haki ya baba kumpa jina zuri kwanza mwanawe. Kweli? Akamwambia ndio kabisa. Mimi ameniita Singirisha huyu jamaa. Singirisha unajua? Kuna lile jidudu la kukusanya mavi ya ng'ombe alikuwa anapeleka kinyume nyume, lile jidudu lile fanya mavi ya ng'ombe fanya kama guloli, alafu anapeleka kinyume nyume, ndio inaitwa Singirisha lile. Haya, mtoto ameitwa Singirisha. Akamwambia na kosa la pili, baba yangu hakunitagulia mama, amenitoa kutoka na mama mwovu, mama mbaya. Basi ilikuwa ni haki yangu mamangu ataguliwe, mtu wa dini, mtu mzuri, na mimi nitoe katika asili mzuri. Ya jamaa, sisi wallahi inasikitisha bwana. Tuangalie sisi tumekuwa ndara ndara sote bwana. Ukiuliza bwana babako nani? Babangu. Ya Rabbi, hatajiki. Mamako nani? Mamangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa imekuwa ni matanga mabarobaro. Amkeni, msipite tena hizo ndia. Wakeni majahili waliopita wakafanya mambo kama hayo, nyinyi kweni mabarobaro wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu jana anamaliza la tatu, ambia na huyu babangu hakunifundisha Qur'ani, sasa nitamheshimu vipi mimi? Hakunipa na dini lolote, ameniacha tu niwe kama hayawani tu. Ambia na mara ambia hapo kweli umedhulumu, umemdhulumu mtoto, ni haki yake. Yaani umefanya kosa moja zito sana. Kwa hiyo jamaa, usione vitu vinapita barabarani hapo kona, ona figa ile, ona chuma kile. Upuzi mtupu. Wewe bwana, nenda katague pahali pa adabu na heshima, upate mlezi wa wanao, upate mshikaji nyumba yako, nyumba yako iwe ni nyumba ya Mungu na Mtume. Jamaa tuoana siku mbili, siku ya tatu mara ustadhi, nimekuja hapa nataka talaka. Juzi ambaye bwana we mambo bwana, angalia. Juzi tumekushika mkono msikitini hapa, leo umekuja kuata. Kuna nini tumeteleza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Huu mwaka uwe ni mpya kwa yote, kwa kila kitu. Uwe ni mwaka wa neema, ni mwaka wa baraka. Tarehe 1 ilikuwa Jumapili, sio kwamba ukia Jumatatu siku alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bwana, sisi tunatarajia mazuri matupu kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah kikao hiki kiwe kizuri, turudi makwetu inshallah kwa thawabu nyingi. Mungu atujalie katika wale wanaosikiliza kisha wakafuata yale mema inshallah. Tarudisha mic.